Urusi imesema imemwekea vikwazo Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na maafisa wengine wa serikali hiyo akiwemo Katibu Mkuu wa Ulinzi Lloyd Austin, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la CIA William Burns na mshauri wa usalama Jake Sullivan. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema sambamba na vikwazo alivyowekewa Biden, Urusi imemwekea vikwazo pia Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ambavyo vinahusisha kupiga marufuku kwa rais na maafisa hao kukanyaga ardhi ya Urusi. Hatua hii imechukuliwa ikiwa ni majibu ya kile kilichofanywa na serikali ya Marekani kutokana na vikwazo walivyowekewa maafisa wa Urusi pamoja na washirika wa karibu wa Rais Vladimir Putin. Urusi pia imetangaza kuwawekea vikwazo makamu mshauri wa usalama wa taifa Marekani Daleep Singh, mwakilishi wa maendeleo ya kimataifa Marekani Samantha Power, naibu katibu wa hazina Adewale Adeyemo na mkuu wa benki ya kuuza na kuagiza nje ya Marekani Reta Joleus. Urusi pia imewawekea vikwazo mtoto wa Joe Biden, Hunter Biden, pamoja na katibu mkuu wa zamani wa Ikulu na mgombea urais kupitia chama cha Democratic Hillary Clinton. Kufuatia vikwazo hivyo, katibu mkuu wa kitengo cha habari kutoka Ikulu ya Marekani Jen Psaki amenukuliwa akiwaambia wanahabari kuwa baina yetu hakuna aliyepanga kwenda kufanya utalii Urusi, wala hakuna mwenye hazina ya fedha kwenye benki zilizopo Urusi kwamba tutashindwa kupata huduma kule, kwa hiyo tutaendelea. Alisema kwa kuendelea kusisitiza kuwa utawala wa Biden unajiamini kwamba utaendelea kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja au yasiyo ya moja kwa moja na Urusi kama italazimika kufanyika hivyo. Mapema idara ya hazina ya serikali ya Marekani iliwawekea vikwazo maafisa wanne wa Urusi kwa shutuma za kuandaa mazingira ya utekelezaji wa mauaji ya Sergei Magnitsky ambaye alikuwa ni mshauri wa masuala ya kodi na mfichuaji wa rushwa, lakini pia maafisa hao walihusika na ukiukwaji wa haki za binadamu kwa mwanaharakati wa haki za binadamu Ayub Titiev. Taarifa kutoka idara ya hazina ya Marekani inasema kuwa imemwekea vikwazo vipya rais wa Belarusi Alexander Lukashenko pamoja na mke wake ili kuongeza presha kwa Urusi na washirika wake. Kwa upande mwingine, serikali ya Canada nayo imetangaza vikwazo kwa maafisa 15 wa Urusi waliounga mkono juhudi za Putin kutekeleza uvamizi wake nchini Ukraine. Taarifa hiyo inasema kwamba na nukuu, Rais Putin amefanya maamuzi yake ya kuendelea na utekelezaji wa vita yake haramu na isiyokuwa na tija. Anaweza pia akaamua kuimaliza kwa kusimamisha mauaji yasiyo na ulazima. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, Yamkini pengine singepata hata operation kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku mbili kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.